Wewe ni zaidi ya Musa, ni zaidi ya Eliya, ni zaidi ya Yoeli, ni zaidi ya Hezekia. Niulize kwa nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani ya Hezekia na Eliya. Wewe Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo, lakini sasa kilichotusumbua sisi ni kule kukosa maarifa na kuoperate kwenye hayo maarifa. We always think, huwa tunawaza kuna Mungu mwingine zaidi ya huyu aliye ndani yetu. Yaani kwani huyu aliye ndani yetu ni kana kwamba naye ni Mungu, lakini yule mkubwa sana, yule baba lao yule kubwa sana anakaaga mbinguni. Na ndio maana unamuona mtu anainua macho, Baba Mungu uliye mbinguni. Kila cha kwako kilishaondoka mbinguni, kiko ndani yako. So for people who do have understanding, hii ndiyo vita tulionayo. Vita tulionayo ni namna ambavyo tuliwakilishiwa Ukristo na neno la Mungu. Tumewakilishiwa kimakosa, tukaelewa kimakosa, tumekuwa na makosa, na ndiyo maana kuzungumza na watu inakuwa kazi kubwa sana mpaka wape ufahamu. Nataka kusema hivi, Mungu anaongea na wewe kila siku, kila saa, kila wakati, lakini wewe hufahamu kwamba sasa ndio Mungu anaongea. Na ndio maana unaweza kwenda kumwacha Mungu ukaenda kumtafuta Mungu, kwa sababu hujui kwamba Mungu anaongea na wewe. Mungu anazungumza kupitia watu. Hebu turudie tena. Rudia tena. Rudia tena mara nyingine. Kupitia watu. Lakini anapokuwa anazungumza, unaona mtu anazungumza. Mtu kabisa. Ila ndio Mungu anazungumza. Sasa ni ule uwezo wako wa kutofautisha sasa kwamba ni mtu ni Mungu. Ndio maana Paulo anasema sasa nawaambia, ila sasa hivi sio mimi, ni Bwana. Ila mdomo ule ule. Sasa hivi sio mimi, sasa hivi ni Bwana. Sasa hivi sio Bwana, ni mimi mwenyewe. Anajaribu kuambia kwamba Bwana na mimi ni kitu kile kile. Kwa mfano, hebu tusome kwa pamoja basi kuanzia Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 inasema hivi: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Tutasoma wote kwa pamoja Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 21. 1, 2, 3. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Walionena ni kina nani? Wanadamu. Walionena ni kina nani? Sasa kutofautisha mwanadamu na sasa ni Mungu ni mtihani. Ndiyo maana nataka kukujenga kwa namna ambavyo itakurahisishia kumwona Mungu, itakurahisishia kupata majibu yako. Kuna baadhi ya majibu humuhitaji nabii, unahitaji wewe tu mwenyewe kuwepo basi, kwa sababu sauti ya Mungu iko ndani yako na Mungu yuko ndani yako. Anasema maana unabii hapa anamaanisha neno la Mungu. Neno la Mungu halikuletwa popote kwa mapenzi ya mtu, bali wanadamu walinena, walizungumza yatokayo kwa Mungu. Wanadamu wanazungumza yanatoka kwa Mungu, ila wanazungumza kina nani? Ila yanatoka kwa Mungu, ila anayezungumza kina nani? Wanadamu. Ila yanatoka kwa Mungu, ila anayezungumza kina nani? Wanadamu. Sasa kule kujua mwanadamu ni Mungu anazungumza. Kuna mtu hapo alipo ana mambo makubwa yako ndani yake na amekuja kanisani kuyatafuta hayo mambo makubwa wakati ametoka nayo nyumbani. Yaani kinachokupelekaga makanisani, kitu fulani unahisi kuna kitu fulani kikubwa cha future yako, umekuja leo kukitafuta hapa, ila umelala nacho, umeamka nacho, umepanda nacho bodaboda na unacho hapa, ila tu hujiamini kwamba ni chenyewe, kwa sababu unawaza kuna Mungu mwingine mkubwa zaidi aliye ndani yako. Uliyepiga makofi umenielewa. Na ndio sababu unaweza ukamkuta mtu anaomba, Baba Mungu tusaidie tufike mbinguni, Mungu yuko ndani yako tayari. Hakuna jambo mwanadamu anaweza kulitaka na likashindikana akiondoa hofu. Si kama nimeongea na mtu. There's nothing impossible minus fear. If you simply remove your fear, then all things are possible. And let me talk to somebody as I still talk. Nikwambie jambo moja. Kile kinachoitwa kifo, kile ambacho sisi tunakiona kifo, kila mtu atakufa. Ni kuahirisha tu. Utakiwa ufe Jumanne, ufe Ijumaa. Unapokwenda hospitali sio kwamba unaondoa kifo, unachelewesha. Naenda kufanyiwa operation, kwani sasa hutakufa? Unachelewesha, baada ya kufa mwaka huu ufe mwaka ujao. Angalau nile nile kidogo. Kwa hiyo ukijua kwamba nitakufa siku moja, si afadhali nifanye kilichonileta duniani ili siku nikiondoka duniani kuishi kwangu duniani kuwe na maana husika. Umenielewa? Ndiyo maana Yesu akasema yeye aupendaye uhai wake kuliko mimi ataupoteza. He that loves his life more than me will lose it, and he that loses his life for my sake shall find it. Anasema Yesu. Kwa hiyo ukiondoa hofu kila kitu kinawezekana. Ukiondoa tu hofu, woga. Na woga ni wa nini? Woga wa kufa. Woga wa jambo ambalo halikwepeki siku zijazo, kama wakati ukifika. Halikwepeki. Tuseme sasa unaacha nini? Ukitaka kujua kwamba mambo yote hayana thamani, sisi ambao kwa bahati nzuri tumeshuhudia watu wanakufa mkononi. Wewe hujawahi kuona mtu anakufa mkononi. Mtu anayekata roho huwa hana muda wa kupoteza. Na maneno anayoongea, anayekata roho huwa anaongea point tu. Anayekata roho haongei. Ukimkuta, huwezi kumkuta mtu eti anakata roho anasema jamani, nataka kukata roho, naomba mniletee vyeti vyangu vya chuo kikuu nivione mara ya mwisho. Eti jamani, nataka kukata, nakata roho, nilihangaika mno kusoma PhD, naomba vyeti vyangu niviangalie mara ya mwisho. Hiyo ni nonsense kwa mtu anayekata roho. Anayekata roho anasema jamani, mke wangu yuko wapi? Unisamehe. Jamani, kuna hela mahali. Jamani, kuna nyumba mahali. Jamani, anaongea point tu, hana muda. Ni wewe tu uliye na muda ndio maana mambo mengi ya kufanya. I simply want you to be inspired, knowing that somehow, somewhere you will quit from this world. But do you quit when your destiny is fulfilled, or do you quit when you just came here as a useless earthly container? Je, umekuja hapa unaondoka wakati hatima yako imetimia, au unaondoka hapa kama container lenye maarifa yasiyo na matumizi? Mimi nitatimiza hatima yangu, wewe utatimiza hatima yako. Liko jambo ambalo lilimshawishi Mungu usife ukiwa tumboni mwa mamako, kwa sababu wapo waliofariki. Lipo jambo lililomshawishi Mungu wewe usiwe ile mimba iliyoharibika. Lipo jambo lililomshawishi Mungu usife ukiwa na mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano. Na hilo jambo lililomshawishi Mungu endelee kuwepo, hujalitimiza bado. Ondoa hofu, iko kazi mbele yako ya kutimiza na itatimia kwa jina la Yesu. Mtu aseme haleluya. Na kwenye kutimiza hatima yako usisikilize maneno ya watu. Kila anayekushauri ana hatima yake, ashughulike na hatima yake, ashughulike na kesho yake, ashughulike na kule aendako. Na mimi nashughulika na kule niendako, maana saa ikifika kila mtu anaondoka mmoja mmoja. Sitaki kuondoka kabla hatima yangu haijatimia, na wewe sitaki uondoke kabla yako haijatimia. Nataka Zanzibar watimize hatima yao, nataka Dar es Salaam watimize hatima yao, nataka Dodoma watimize hatima yao, nataka Geita watimize, nataka Kagera watimize, nataka Morogoro watimize, Tanga watimize. Kila mtu atimize hatima yake. Na ukiondoka upige kelele useme kazi ulionituma nimeimaliza. There is nothing to avoid, by the way.
I say again to people who understand, all is doable minus fear. Kila kitu kinafanyika ukiondoa woga. Asikutishe mtu. Anayekutisha na yeye ataondoka duniani. Anayeondoa uhai wako na yeye ataondoka duniani. Na bahati mbaya sana Biblia inasema kwamba yeye auaye kwa upanga atauawa kwa huo. Rudisha upanga wako mahala pake, maana yeye ashikaye upanga ataangamia kwa huo. Biblia inasema yeye amwagae damu ya mtu, damu yake huyo naye itamwagwa na mtu, maana kwa mfano wa Mungu nalimuumba mtu. Simama katika uso wa dunia, utimize hatima yako. Hauna muda mwingi sana. Maisha ni asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Sasa hivi ni mchana, unawaza lunch, baadaye utawaza chakula cha usiku, baadaye unawaza kulala, baadaye unawaza kuamka, baadaye unakunywa chai, baadaye chakula cha mchana, jioni, mchana, jioni, mchana, unakuwa mtu mzima. Nataka kutimiza hatima yangu, nataka utimize hatima yako, nataka lile uliopangiwa na Bwana litimie kabla ya wakati wake. Mtu apige kelele haleluya. Umenielewa eh? Ilikuwa ni asubuhi, ulikuwa unapambana unywe chai, imeshapita hiyo. Ni mchana unapambana ule lunch utakula. Ni jioni unapambana, inakwenda asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Baadaye unasalimiwa shikamo bibi Sara, shikamo bibi Naomi, shikamo babu Josephat, shikamo. Unashangaa nimekuwa babu tena, ndio unaenda hivyo. Mkumbuke Bwana siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, ambayo utasema sina raha katika hayo. Kama liko jambo ambalo lazima ujali ni kumaliza hatima. Unanisikia mimi ninavyosema? Ni kumaliza nini? Liko jambo ulilopangiwa kufanya duniani, hujalimaliza, ndio maana uko duniani. Wakimaliza tu naondoka. Mimi hapa nikimaliza tu naondokaje haijalishi, lakini umeondoka. Wapo walioondoka kwa kuugua, wapo walioondoka kwa kuangukiwa na mnara. Yohana Mbatizaji akaondoka kwa kukatwa kichwa, Petro akaondoka kwa kusulubishwa kichwa chini miguu juu, kina Bartolomeo akaondoka kwa kuchunwa ngozi, kina Yohana wakaondoka kwa kuwekwa kwenye mafuta yaliyochemshwa. Kila mtu ana namna yake ya kuondoka ukifika wakati, lakini uondoke ukiwa umemaliza ulicholetwa kufanya hapa. Umeletwa kufanya jambo fulani la kimbingu. Umekuja duniani kufanya kwa niaba ya mbingu. Mikono yako ni mikono ya mbingu, macho yako ni macho ya mbingu, akili yako ni akili ya mbingu, uso wako ni uso wa mbingu, maamuzi yako ni maamuzi ya mbingu. Ukitembea wewe, mbingu inatembea. Ukiona wewe, mbingu inaona. Ukisema wewe, mbingu inasema. Na uendelee kwa hivyo hivyo mpaka umalize mwendo wako kwa jina la Yesu. Yesu alianza kazi akiwa na miaka 30. Akafanya kazi kwa muda wa miaka 3.5 tu. Sio kama sisi tunavyosema niko kwenye huduma kwa miaka 40. Miaka 3.5 ya Yesu ndiyo imefanya dunia ibadilike. 3.5. Maana yake jamaa alikimbia kweli kweli. Jioni akimaliza anawaambia wanafunzi wake, tangulieni mlimani nitakuja huko. Wanamwambia, mwalimu, umehubiria leo watu 5,000 na ushehe. Mlimani kufanya? Akasema kazi inaendelea. Anapanda nao mlimani. Mlimani anaanza kuomba, akiomba jamaa wenye muda wa kutosha wanalala. Anawauliza, mnashindwa kukesha na mimi hata saa moja? Wanasema saa moja hatuwezi, dakika 10 ndio tunaweza. Jamaa wamelala. Yeye anaomba usiku kucha, ametoka mbinguni. Yeye ni Mungu lakini anaomba. Yeye ana uwezo lakini anaomba. Anajua alikotoka lakini anaomba. Anajua wanadamu lakini anaomba. Anaijua hata siku itakayoanza lakini anaomba. Kuomba ndio pumzi inayokupa nguvu ya kuianza siku. Kuomba ni kufyatua mamlaka zinazozuia mission yako isitimie. Mission yako iko wazi, lakini wako watu wanaozuia isitimie. Fyatua, shinda nao, fyatua, sema fire. Kwenye ulimwengu wa rohoni wewe unaonekana. Wewe kama askofu, kama pasta, kama muumini unaonekana kilichokuleta. Ziko mamlaka zile za rohoni zina uwezo wa kuona wewe ni nani miaka 20 ijayo, utakuwa nani miaka 20 ijayo.
Na una nini ndani yako. Zile mamlaka za kichawi zinaweza kuona. Huwa anasema siku zote, ndio maana unapita mitaani unaona watu wanakuheshimu, unasema mzee yule tunaheshimiana naye. Anaona ndani yako wewe una mission gani. Hiyo heshima yako haitokani na wewe kufanya kazi Vodacom au kufanya kazi Hazina. Ile heshima yake kwako inatokana, ana macho ya kichawi, akikuangalia anaona future yako, haoni ganda la nje hili, anaona jitu la ndani limetoka mbinguni, limekaa ndani ya mwili, lina namna, lakini linatakiwa kutimiza jambo duniani. Anapoangalia anakuona wewe, ndiyo maana anakuita mkuu, anasema shikamoo. Nataka nikwambie kwamba dunia yote inakushangaa, wachawi wanakushangaa, wasoma nyota wanakushangaa. Wewe ni jitu la ajabu, ila umelala ndani ukifikiria wewe ni mwanadamu wa kawaida. Na amuru kila mtu amke. Majibu ya kesho yako yako ndani yako, majibu ya familia yako ndani yako, majibu ya nchi yako ndani yako, majibu ya dunia yako ndani yako, majibu ya uamsho yako ndani yako, majibu ya uponyaji yako ndani yako. Amka, timiza hatima yako kwa jina la Yesu. Haleluya!